Wakaimaliza vile ambavyo ilivyo, na mimi niliicheza, lakini ndani yangu sikuridhika, niliona kama bado yani hatuja yani No, yani niliona bado hatujamfikisha Mungu katika ukubwa ambao yeye anastahili.
Umenyimwa uhuru wa mawazo yako. pale ambapo
Ndio hapo nikaamua kutengeneza God's Kingdom. Kwa hiyo ikawepo Devil's Kingdom. Baada ya Devil's Kingdom, baada ya muda fulani, si miezi mingapi, nikaanza mimi kuitengeneza God's Kingdom. Kwa sababu ile nilikuwa nimeicheza na mimi ni participant kule. Nikawa naangalia sasa ni input zipi, ni vitu gani ambavyo nitaviweka ambavyo vitaenda kuifanya ile God's Kingdom iende ikambeat Devil Kingdom.
Ndio.
Yaani mtu akiangalia God's Kingdom aone, na ni ukweli nilidhamiria kwa mifungo mingi, kwa maombi mengi, na ndio maana hata ukiangalia ile sinema kwa miaka hiyo kushuti ilikuwa ni ngumu sana. Tulishuti pale Mbezi Beach pale Dar es Salaam kwenye ukumbi mmoja. Nguvu za Mungu zilishuka, watu wakapagawa, mapepo wakatoka.